Samueli wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 11. Twende kwa pamoja hapa, sitaki kuona mtu yote namwacha. Maandiko yanasema wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta, nawe uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliotenda Israeli, jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enenda ukawapiga Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msimwachilie, bali waueni wanaume na wanawake, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu huko Telaimu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikiria mji wa Amaleki akauvizia bondeni. Sauli akawaambia, Sauli akapiga Waamaleki toka Havila wendapo Shuri, akaukabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai na kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate wala kufanya niliyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Sasa maandiko haya niliyosoma yanahusu habari ya mfalme anaitwa Sauli. Sauli alichaguliwa na Mungu na akatawalwa na Mungu, akatiwa mafuta na Mungu mwenyewe awe mfalme. Ndiye mfalme wa kwanza kwenye Biblia aliyeweza kutawala. Sasa maandiko yanasema Mungu akampa maagizo, amepewa nafasi ya kuwa mfalme aongoze Israeli, anapewa maagizo, nenda akawapiga Amaleki, lakini huwa kila kitu, hata vilivyonona huwa. Alipoenda kule akachagua mfalme, akamwacha hai ng'ombe wale walionona, akasema hawa siwezi kuwaua, hii ni mboga. Akawachukua ng'ombe, akachukua kondoo, akaondoka nao. Mungu akashuhudia kutoka mbinguni, akamtumia nabii wake ambaye ni Samueli, anamwambia najuta kumtawaza Sauli, maana yake amekuwa kinyume, kazi niliyompa ifanye hajaifanya. Samueli akasikitika, akamwomba Mungu siku kucha. Baada ya hapo ikabidi aondoke mwenyewe Samueli kwenda kumwangamiza yule Agagi, akaangamiza na wale wanyama, japo wengine alikuwa tayari ameshakula. Tena jamaa alivyoulizwa, kwa nini hukumtii Mungu? Angalia Kiswahili anavyoongea, anasema huyu jamaa tuliona aje hapa tumwadhibie hapa, na wanyama nimewaleta nitoe sadaka, na kama na wanyama wengine nao wengi. Je, Mungu ndivyo alivyokuambia? Hujui kama kutii ni bora kuliko dhabihu na kutotii ni dhambi ya uasi kama uchawi? Anajaribu kumwonyesha namna alivyokosea. Ikabidi Samueli achukue nafasi ya Sauli kuangamiza vile vitu vyote ambavyo Mungu alimwambia angamize. Angalia maneno ya Mungu anavyoongea hapa, najuta kumtawaza mtu. Mungu asijute kwa sababu ya uongozi wako, asijute kwa nini amekutajirisha, asijute kwa nini una fedha. Mungu anatakiwa afurahie vile ulivyo na unavyozaa matunda kwenye ufalme wake. Sema amina. Sema amen. Ukifikia hatua ya Mungu kujuta ni hatari. Elewa hilo. Kwenye nafasi yote ambayo unategea leo, mwanangu, Mungu anajuta mbinguni. Hivi ninavyokuambia, wewe vaa pendeza na wili, lakini mbingu zimeshakukataa kwa sababu nafasi yake yeye. Nyewe wenyewe mchungaji sipokuja tu kuhubiri, unasema leo hakuwepo mchungaji, yani ibada leo unajua tena. Yaani unaanza kusikitika kwa sababu nafasi inatakiwa itumike ili ufalme wa Mungu upate kukua na kuongezeka. Maana yake nisipohusika, Mungu anaanza kujuta mbinguni. Najuta kwa nini nilimteua huyu mtu awe mtumishi. Najuta kwa nini huyu mtu nilimpa uongozi. Uongozi kama ukipewa na mimi, umepewa na Mungu mwenyewe. Lakini kweli Mungu anasikia.
Furaha kwenye uongozi unao. Ukiwa ni mwimbaji, ni kweli Mungu anafurahia kwamba huyu ni mwanakwaya ambaye anahudhuria kwa wakati, anatoa ruhusa, yuko vizuri, kwa kweli amekaa vizuri nafasi ya kuwa mwanakwaya. Ni kweli Mungu akikuangalia wewe mwanakwaya umekaa kwenye nafasi yako, au unaleta mateso kwa viongozi? Wewe ukija kuimba hapo kwa sababu unasoma vizuri, kasauti kanatirika, unategea, unasema leo siendi, watakoma. Ndio unayekoma ni wewe. Mungu hajawahi kukoma hata siku moja. Kuna watu walitegea wakasema Mungu akome, Mungu akawakomesha. Mnaotegea msuko tu na kukaa vizuri, Mungu awakomeshe ili muwe na adabu. Kazi ya Mungu imelala, ya shetani inatembea kweli kweli. Wewe unaona mabaya yanajengwa na yametengenezwa, alafu ya Mungu imelala, unajisikiaje? Hivi Mungu kwa mbinguni anajisikiaje? Kinyumba chake kimekaa hivi. Mabaya yananawiri yanapendeza, lakini ya Mungu imekaa hivi. Na sio kwamba hakuna Mungu watu waliowabariki, kuna watu wamewabariki lakini wamefunga mikono namna hii. Utakomeshwa. Mungu amekupa fedha ili makanisa yaende, sio tukubembeleze. Sio mpaka mchungaji nakupa uongozi, utakuwa mzee wa kanisa. Hey, ndio sema sasa kwa sababu nimeshakuwa kiongozi sasa natoa pochi. Mchungaji ukale, mchungaji kulipie kodi. Mimi usipolipa, nitachimba chini madini mpaka kodi ilipe. Lakini kamwe siwezi kusubiria mtu mwenye hela. Wenye pesa wanasubiria kupigiwa simu. Hawapigagi simu, wanakaa pembeni wanasubiria mpaka mchungaji apige. Sio mimi. Nawaambia na muambie, sio mimi. Sijaitwa kwa kazi hiyo. Mimi nimeitwa, kazi yangu ni moja, ukiwa mgonjwa upone, nikusafirishe ufike mbinguni, nikupe tiketi yako. Ndio kazi niliyopewa mimi. Ukanipongeze mbele ya safari kama usiponipongeza leo. Sasa unaowapenda ambao wanalembalemba, umefanya makosa ya analembalemba tu. Kwa sababu ana hela.